Na mpenzi mtazamaji wa Luchelo Online TV, ni kushukuru sana ambaye unaendelea kutufuatilia popote pale ulimwenguni kwa njia ya mtandao. Niweze kukuambia kitu kimoja, elimu ya fedha ni kitu cha muhimu sana. Tunajua kwamba tunatafuta, lakini ni namna gani ambavyo tunatumia fedha zetu. Kitu cha pekee ambacho kimeweza kufanywa katika mkoa wa Tanga, msikilizaji ambao upo nchini Tanzania, nataka nikushirikishe, na hiki kimefanyika na SACCOS Tanzania. Kuna semina ya siku 3 imeweza kufanyika hapa, na semina hii imehusu zaidi elimu ya fedha. Mimi nisiwe mzungumzaji mkubwa, lakini moja kati ya wale walengwa ambao wameweza kufikishiwa elimu hii ni naye hapa, ajitambulishe jina lake na atuambie ni nini ambacho amekipata. Karibu sana.
Naitwa Madam Elizabeth Bendera, ni mwanachama wa SACCOS ya Tangamano SACCOS.
Naam, tuambie siku hizi 3 kitu gani ambacho umenufaika nacho?
Kusema la ukweli, namshukuru Mungu kwa ajili ya hii elimu ya siku 3 ambayo tumeandaliwa na SACCOS yetu kupitia DSIK, shirika la Kijerumani na SCAT Tanzania. Kikubwa nilichojifunza kwenye hii elimu ya fedha ambayo tumefundishwa ni kuhusu kuweka akiba. Yaani niko kwenye game la biashara miaka zaidi ya 20, lakini nilizani nilikuwa sina elimu ya kutosha kikweli. Nilizani akiba tunaweka ziada, lakini kumbe kuweka akiba ni kitu namba 1, alafu mambo mengine ndio yaendelee.
Yaani hapo nataka uniambie ulikuwa unatumia ukiona kabisa hiki kimebaki, ngoja niweke akiba.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunaambiwa unaanza kwanza kuweka akiba.
Unaanza akiba, alafu ndo unatumia. Alafu wakati tunatumia, kingine kikubwa nilichojifunza ni kusave kwa ajili ya baadaye.
Ndio.
Tuachane kabisa na zile mila zetu potofu kwamba ya baadaye siyajui. Kweli hujui, lakini hiyo baadaye ikifika kama hujajipanga inakuwaje? Kwa hiyo kikubwa, yani mimi nilichotoka nacho hapa ni kujipanga kwa ajili ya baadaye.
Ndio.
Sasa hivi utaishi tu, lakini kuna wakati utafika bila kitu ambacho umejiwekea huwezi kutoboa. Ndio utaishi yale maisha ya kujinyanyapaa, kujikataa, kulaumu watoto na vitu kama hivyo. Wakati ilitakiwa nijipange mwenyewe, watoto wangu na wenyewe waishi maisha yao. Hicho ndo kikubwa nilichojifunza.
Kuweka akiba inaonekana kwa watu ambao wameajiriwa ni kitu kigumu sana. Unaweza kuwashauri nini?
Yani inabidi, yani mambo mengine ni kuchukua yani maamuzi magumu. Kiukweli kwa maisha tulionayo, ukisema ngoja nisubirie kitu kibaki au nifanye kitu rasmi yani kwa ajili ya akiba, haiwezekani. Cha msingi ni ile utakayoipata utoe akiba. Yaani utake usitake lazima uwe na akiba. Yaani ni lazima kufanya maamuzi magumu. Kwa sababu kwamba anapewa asilimia 25, nyingine serikali itakuwa inampa kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa sababu hata ilivyokuwa anakusanyiwa, siku ya mwisho ikifika akipewa, anapita nazo hivi, siku mbili tatu anakufa kwa sababu anaishi maisha magumu. Kwa hiyo ni lazima tufanye maamuzi magumu ili maisha yetu yasiwe maisha ya kujiteseka.
Watu wasiteseke. Basi nahitaji kujua kauli yako ya mwisho kupitia watazamaji wetu wa Luchelo Television, wale ambao wanasema kuweka akiba hilo ni jambo ambalo haliwezekani kutokana na sisi tunaishi katika kipato cha chini zaidi. Hebu utoe ushauri wa mwisho kabisa ambao umesahau kuongea.
Ushauri wangu ni kwamba yani kwa watu wote ambao tuko kwenye maisha, yani tufanye hivi, kuweka akiba yani ni lazima. Kama tunatafuta kila siku, lazima tuweke akiba kwanza ndo maisha mengine yaendelee. Kama vile tunavyokula. Ashumu hata kama unapata 2000, hakikisha unatoa 200 unaiweka pembeni. Alafu ndo maisha mengine yaendelee. Yani kikubwa ni kama ibada kuweka akiba. Ndo kitu ninachowashauri kabisa.
Na ukiamua inawezekana. Asante. Basi tukushukuru.